Yanga hawana mchezo mzuri kwanza, pia safu yao ya ulinzi kwa makini, lakini pia katikati kiungo katika hawakuwa na kiungo ambacho kinaweza kikapeleka mashambulizi pia mbele. Upande wa washambuliaji hawakuwa makini kumalizia nafasi ambazo zinapatikana. Kwa upande wa Ndanda walifanikiwa kuingia kwa ajili ya kupata matokeo, walijua kabisa kwa rekodi ambayo wapo nayo, michezo ambayo sita wamecheza leo ukiwa mchezo wa sita, michezo ambayo imepita walikuwa hawajapoteza mchezo pale. Hii ndio rekodi yao kwa Yanga. Yanga hawana matokeo mazuri wakiwa na Ngwanda sijaona pale. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kutengeneza situation na kitu ambacho kitafanya pia kusalia katika ligi kuu ya Tanzania bara. Ukiangalia Ndanda ni mmoja ya watu ambao wako katika hatari ya kushuka daraja, kwa hiyo wanapambana kutoshuka daraja. Ndio maana leo tumeona wao wamekaza sana, tofauti pia na Yanga. Yanga ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo ambao wamekuwa wakiyapata, hasa kutokana na ukosefu wa wachezaji, ubunifu wa wachezaji, inawezekana pia wachezaji na wenyewe pia kuchoka, lakini Yanga hawajakuwa na consistency nzuri ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata.
Kweli. Na kwenye laini ya simu nipo na Haji Manara, mchezaji wa timu ya Simba. Haji Manara, sijui kama utakuwa unanipata sasa hivi.
Shekhe, nakupata vizuri sana.
Kwa upande wako wewe kuna mechi kubwa sana ya kimataifa ambayo unayo na ni mechi ambayo ukitumia vizuri unaweza ukapata matokeo ambayo yanaweza kukupa uhakika wa kuifunga TP Mazembe nyumbani. Unaizungumzaje mechi hiyo? Itakuwa ngumu kwa upande wako au itakuwa nyepesi? Kwa sababu ukiangalia upo nyumbani na sijapata majibu mazuri kwamba utachezea uwanja wa Taifa. Unaizungumzaje mechi hiyo kwa upande wako wewe?
Naweza nikazungumza kwamba huu ni mchezo muhimu sana katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Ukiangalia ndio hivyo, wengi sana walikuwa hawatupi nafasi Simba kama Simba. Wakati tunaingia kwenye hatua ya makundi, wengi walituchukulia kama underdog, kwa maana kwamba timu ambazo tulikuwa tumepangwa nazo, Simba ilionekana kwamba obviously kwamba ni timu ambayo haitapata nafasi ya kuingia robo finali, lakini kwa wachezaji namna alivyojituma mwalimu, namna alivyopanga kikosi na nini, mwisho wa siku tumejikuta tunafika robo finali. Sasa tumefika robo finali, tunakutana na TP Mazembe. TP Mazembe ni timu ambayo ni nzuri, ni timu ambayo ina uwezo wa kifedha, ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Tukizungumzia mchezaji mmoja mmoja, ni timu ambayo ina wachezaji wazoefu, wachezaji wenye uwezo, timu ambayo imejijenga kuanzia kiuchumi, huwezi ukailinganisha na timu yetu. Lakini tunasema kwamba ujio wao kuja hapa Tanzania, sisi kwanza kwetu ni faida, kwa maana ya kwamba tunapaswa tutumie vyema uwanja wa nyumbani kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri, ili walau hata tukienda kule tujaribu kujilinda ili kuhakikisha kwamba tunasonga hatua inayofuata. Na naamini kwamba kwa klabu ya Simba kwa sasa ilivyo na uwezo walionao, tunaweza kufanya vizuri, japokuwa hatuna rekodi nzuri sana tukicheza na TP Mazembe. Utakumbuka mwaka 2012 tumefungwa pale, mwaka 2012 ndio walikuja kucheza kwetu Tanzania na wakawa wametufunga goli 2-1, lakini TP Mazembe ya msimu ule sio sawa na ya msimu huu. Tunaweza tukasema kwamba kuna mabadiliko kidogo makubwa. Tumewafunga AS Vita ambao wamewafunga TP Mazembe. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mchezo huu ambao tunacheza nao, kwanza tunaamini kwamba tuna uwezo mkubwa sana kuweza kufanya vizuri, kwa sababu uwanja ni wa kwetu, mashabiki ni wa kwetu, kila kitu ni cha kwetu. Kwa hiyo wao wamekuja, tuna uwezo mkubwa sana wa kufanya vizuri, wapo tu tutajiamini, na naamini kwamba mwalimu ameshawaandaa wachezaji, na naamini kwamba tutapata matokeo kwa kutumia uwanja wa nyumbani. TP Mazembe lazima afe hapo uwanja wa Taifa.
Lakini kuna logic moja hapo umeitumia kwamba mliwafunga AS Vita ambao katika ligi kuu ya kule Kongo waliwafunga TP Mazembe. Huoni kama hiyo logic itakuwa kidogo imeenda kombo? Kwa sababu ukiangalia kwa upande wa huku ligi kuu ya Tanzania na mnafungwaga na Mbao FC ambao hata hawezi wakacheza na TP Mazembe. Hauoni kama inawezekana kipindi hicho TP Mazembe wanafungwa na AS Vita walikuwa na labda tuseme wameweka kikosi B, kama unavyosema kwamba Simba sisi tuna vikosi viwili, tunaweza tukachezesha kikosi kimoja Tanzania, kingine kikaenda kucheza na Gor Mahia ya Kenya.
Hauoni kama hiyo ni logic ambayo kwa mchezo ambao mnaenda kukutana nao, kwa sababu ni watu ambao wamekuja wamejipanga kwamba tunaenda kufunga na tunaenda kucheza, kwa sababu tayari Simba wanawajua vizuri. Lakini pia ukiangalia Simba wameshaingia kwenye rekodi ya kucheza vizuri haya mashindano ya kimataifa, kwa sababu wale kwanza kabisa ukija kuangalia wamekuja kwa usafiri binafsi na pia wamekuja wamejipanga na wameanza kufanya mazoezi mapema ili wazoee hali ya hewa ya Tanzania. Lakini kitu kingine, hali ya hewa ya Tanzania haiko mbali sana na hali ya hewa ya DR Congo. Ukiangalia kitu kama hicho, hauwezi ukabadilisha ukasema kwamba hapa sasa inabidi kitu cha kufanya, kocha angalia waandae wachezaji katika ushindani.
Shaka, mimi nakwambia mpaka sasa hivi mwalimu kazi yake anaendelea nayo, na tunachokisubiria tu ni kwamba hiyo Jumamosi tuingie uwanjani tupate matokeo ambayo itatusaidia sisi kuweza kusonga mbele. Sawa, tunafahamu kwamba TP Mazembe ni watu wazuri, ni watu ambao wako vizuri kifedha, kinini, unaweza kuangalia kwanza wamekuja na usafiri wao binafsi wa ndege, lakini sisi hilo halitushtui kama Simba. Simba ni klabu ambayo mpaka hivi sasa imejiandaa kuhakikisha kwamba inacheza na timu yoyote ambayo inakuja mbele yake. Hakuna suala la kuogopa kwamba wako hivi wako hivi, kwa sababu hata kama mtaogopa mtacheza nao, lakini sasa kama mshajua mnacheza nao, na maana tayari moja kwa moja unajiandaa kisaikolojia, lakini pia unajiandaa na kiuwezo sasa wa kinguvu na nini kuhakikisha kwamba unapambana nao. Lakini kikubwa zaidi ni kutumia vyema uwanja wa nyumbani, kwa sababu hatua au stage ambayo tupo kwa sasa ni kwamba ni kuhakikisha kwamba gemu ya nyumbani hupotezi, lakini pia ya ugenini hupotezi, ili kusudi uweze kusonga mbele. Lakini kwa klabu ya Simba kwa sasa ilivyo, naamini kwamba kuna uwezekano kabisa mzuri wa kufanya vizuri hapa nyumbani, lakini pia ugenini kwenda tu kwa ajili ya kuweza kujilinda. Naamini hilo kwamba Simba itafanya vizuri, hakuna tatizo, no doubt.
Yeah, this is Simba. Okay. Kwenye line hapa tupo na Dismass Ten, msemaji wa klabu ya Yanga. Anaweza akachangia pia kuhusiana na hili ambalo mwenzake Haji Manara ameongea. Tukaangalia kwa upande wao wenyewe wanaweza wakatoa ushauri au wanaonaje mchezo kati ya Simba na TP Mazembe. Dismass Ten,
Na kupata
tombeza kidogo hapo tuangalie jinsi ya kufanya na tuangalie kama hili game la Simba na TP Mazembe litakuwaje kwa upande wako wewe unavyoliona.
kwanza Simba tunafahamu Simba ni wawakilishi wa Tanzania wote tunafahamu hilo, lakini pia ukiangalia kaliba, ukiangalia level ya Simba na Simba pamoja na TP Mazembe ni vitu viwili tofauti, lakini huwezi kuwajaji Simba na TP Mazembe kwa ukubwa huo kwamba Simba kwa sababu wao ndio kwanza maanza uwekezaji ukawajaji kwa kiasi hicho kwamba ni wadogo kuliko TP Mazembe. Ukiwa nyembe dakika 90 wote mnalingana, mko sawa. Kipato TP Mazembe ndio ambao wanaongoza kwa kipato, uwekezaji wao ni mkubwa kuliko ni Simba, lakini kwa dakika 90 za uwanjani yote itakapata matokeo kama tumeona katika hatua ambayo tumepita, tuliona Nkana Simba alifungwa kule, lakini kuja huku akashinda magoli 3. Lakini mpaka game ya mwisho ya hatua makundi ya klabu bingwa na yenyewe ndio hivyo hivyo, alikuja ikipita huku mchezo ambao ilitakiwa kumpeleka Simba katika hatua ambayo anafuata ambayo anakwenda kucheza siku ya Jumamosi, alifanya vizuri. Kwa hiyo bado Simba anafata kufanya vizuri endapo alitumia vizuri uwanja wake nyumbani, na kama kutumia vizuri basi itakuwa ni kazi tena kwake kwenda kutafuta matokeo ugenini, kitu ambacho ukiangalia kwenye rekodi ya TP Mazembe hasa mpaka anavuka hatua robo fainali hajapoteza mchezo wake nyumbani, anapata magoli mengi alipokuwa nyumbani, lakini anakuwa akipoteza mchezo anapokuwa ugenini. Kwa timu kama ya Simba, TP Mazembe anakuja kujua Simba hana uwezo wa kumfunga, lakini Simba yeye anakuja kutafuta matokeo ya sare pekee yake ili aende nyumbani akamalize mchezo. Na Simba yeye apate mafanikio na lazima ahakikishe anapata ushindi au matokeo mazuri kuanzia magoli 2. Akipata goli 1 kwa sifuri ama akashinda goli 2-1, kitu ambacho kitampa advantage TP Mazembe. Endapo Mazembe akifanikiwa kupata hata goli 1 itamuongezea yeye kwenda kupata ushindi kwa atakapokuwa nyumbani. Lakini kwa imani watu wengi wa Tanzania tunaamini kwamba Simba ana kikosi kizuri sana, kikosi kizuri sana, mfano usajili mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo uwezo wa kumfunga TP Mazembe anao, lakini uwezo wa kupoteza nyumbani pia anao endapo atajipanga vizuri, kujiandaa vizuri.
Kama akaingia uwanjani akiwaza wachezaji wakubwa wa TP Mazembe hawezi kupata matokeo, lakini kama akiingia uwanjani akiwaza kabisa kwamba timu ambayo anacheza nayo haina tofauti na timu nyingine yote ambazo ameshacheza nazo, ila tu kuipa heshima TP Mazembe kutokana na ukubwa ambao wako nao, Simba atapata matokeo mazuri, naamini hilo.
Ndio, na kuna kitu hapo umeongeza kwamba kuna magoli ambayo wanaweza wakafunga wakiwa nyumbani, lakini pia wakienda kule wanaweza wakawa na uhakika wa kufungwa hata goli moja, lakini huku nyumbani tayari wamecheza vizuri, wamefunga. Kwa hiyo hapo ni magoli mangapi ambayo wanatakiwa wajitahidi kwa nyumbani wayapate, ili hata wakienda pale kule kwao watacheza wakiwa na uhakika kwamba sisi huku nyumbani tulifunga, lakini nyumbani kule TP Mazembe DR Congo, hata tukifungwa magoli mangapi au tukatoka sare, tutakuwa na ile imani kwamba hapa sasa tayari tunaweza tukasogea mbele.
Kwa upande wa magoli ya kufunga nafikiri magoli 2-0 itakuwa advantage pia kwa Simba, kwa sababu ukishinda goli 1-0 ukiwa nyumbani, maanake kwa upande wa ugenini lazima itakubidi wao ujilinde, lakini pia ushambulie ili usiruhusu goli, ila uruhusu ila wewe ukawafunga wapinzani wako. Hata ukishinda goli 1-0 na kwa nyumbani, maanake ukienda ugenini wao wanajipanga pia kipindi, kwa sababu hujui plani zao na wenyewe pia wamejipangaje kule. Kama umeona vizuri kwamba TP Mazembe wakati wanaingia wenyewe walikuwa wanawaza kuna kupuliziwa dawa na wazi mashabiki kuwaingilia hotelini, kupewa basi ambayo ni bovu. Kwa hiyo ile mentality ambayo kuja amejijengea, huenda pia sasa Simba akienda kule kwao atakutana na vitu kama hivyo hivyo. Kwa hiyo ili Simba afanikiwe kufuzu hatua robo fainali kwenda nusu fainali, lazima ahakikishe anapata ushindi mkubwa nyumbani, sio tu ushindi mwembamba, ushindi mkubwa. Na akipata sare huku akiwa nyumbani, maana yake itakuwa ni ngumu tena kuanza kupata matokeo makubwa ama kushinda akiwa ugenini. Inawezekana kupata ushindi, lakini kiipi asilimia zote 100. Asilimia 100 tunawapa ushindi akiwa nyumbani, ila tuwape ushindi wanapokuwa ugenini. Hiyo ndio mantiki yangu. Lakini ukiangalia kwa upande wa Simba magoli mangapi wafunge, endapo Simba akishinda magoli 2-1, akiruhusu goli moja nyumbani, maana yake TP Mazembe na advantage ya goli moja pia ugenini, maana yake anakuwa na magoli mawili. Kwa hiyo anapoenda nyumbani anakwenda kutafuta ushindi wa goli 1-0 na 2-0, ili Simba Simba akienda kule hawatomruhusu Simba kuwafunga kirahisi kama ambavyo tumeona katika michezo mingine. Simba katika hatua ya makundi amefunga goli 5, akienda Misri akafunga goli 5, akaenda Algeria akafunga magoli 2. Kwa hiyo utaona ile hesabu ya magoli ambayo amefunga ugenini tofauti na vile ambavyo ameshinda nyumbani. Nyumbani ameshinda goli 1-0, akaja akashinda magoli akashinda magoli mawili pia, akaja akashinda magoli 3. Kwa hiyo utaona distance ya magoli ambayo amefunga na distance ya magoli ambayo ameshinda akiwa nyumbani. Kwa hiyo Simba afanikiwe kufuzu, lazima apate ushindi mkubwa nyumbani, ili akienda ugenini afanye kazi ya kujilinda tu na ashambulie kidogo ili kuwapa pressure wapinzani wengine kupata matokeo. Ila akipata ushindi goli 1-0 nyumbani itakuwa ni ngumu sana kwake kwenda kupata matokeo ugenini, kwa sababu wale ukiangalia rekodi yao ugenini wameshinda magoli nyumbani, wameshinda magoli mengi kuliko wanavyokuwa ugenini. Kwa hiyo Simba asiruhusu goli nyumbani, ila apate ushindi kuanzia magoli 2.
Asante Dismass Ten, msemaji wa klabu ya Yanga. Lakini ningependa kuuliza swali kwa Haji Manara, msemaji wa klabu ya Simba ambayo Jumamosi itakuwa inamenyana na TP Mazembe ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Haji Manara, unaiona wapi Simba kwa siku zijazo endapo atafuzu nyumbani, lakini pia ataenda atafuzu atawafunga TP Mazembe kwao kule? Unaiona wapi Simba kwa siku zijazo?
Yote yanawezekana, yanawezekana kwa maana ya kwamba ikiwa tutafanikiwa kushinda ugenini, japokuwa siwezi nikaweka asilimia zote kwa sababu na wenyewe wanategemea sana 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 kupata matokeo mazuri wanapokuwa nyumbani, tofauti na wanapokuwa ugenini. Kama tunavyofahamu kwamba hii michuano ya Champions League mara nyingi timu nyingi zimekuwa zikifanya vizuri zinapokuwa nyumbani. Kwa hiyo naamini kwamba hata sisi tunapokwenda kule Lubumbashi kule tunakwenda tukiamini kwamba tumekwenda kucheza na watu ambao wamejiandaa na wako vizuri sana kuhakikisha kwamba wanatumia vyema uwanja wa nyumbani. Lakini naamini kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, maandalizi ya kikosi yako vizuri. Kwa hiyo iwapo tukatumia vyema uwanja huu wa nyumbani na tukapata matokeo mazuri, tukienda Lubumbashi kule tukapata matokeo mazuri, naamini kwamba sasa Simba itakuwa ni klabu ambayo sasa inaenda kuwa klabu kubwa sana, na kwa mipango ya klabu kama ilivyo kwamba inakuja kuwa klabu kubwa sana barani Afrika, na tunaamini hivyo kwa siku zijazo Simba atakuwa ni klabu kubwa sana, kwa sababu kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni timu ambazo zinalingana kwa maana kwamba tuko level moja, iwe Ahali, TP Mazembe, tuje kwa Esperance wa Tunisia, tuko level moja, japokuwa wao wanatuzidi kwa maana ya kwamba kwa upande wa fedha na uwekezaji, lakini kwenye level ya mashindano tuko pamoja. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ikiwa Simba atafuzu hata kufika wala hata nusu fainali au akafika fainali, tunaamini kwamba sasa inakuja kuwa timu kubwa sana kwa upande wa Afrika, na naimani kwamba Simba ni klabu ambayo inaweza ikaushangaza ulimwengu kwa maana ya kwamba kutoka kwenye ile hali ya kutokutambulika na kuja kuwa klabu ambayo inakuja sasa kutambulika Afrika na barani na mabara mengine.
Asante. Lakini kuna hii kasumba ya hizi timu zetu za hapa nchini za Tanzania, sasa Simba hizi ambazo zimeshawahi kwenda kwenye haya mashindano ya klabu bingwa Afrika, kuna hii kasumba ya kwenda unafungwa nyumbani halafu unafunga ugenini halafu kija nyumbani unafunga. Tufanyeje? Yani makocha wetu wafanye nini ili kasumba kuisha? Kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana ni endelevu kwamba ukienda ugenini utafungwa, ukirudi nyumbani unajitahidi unafunga, na huwa inakuwa hivyo. Na tumeangalia katika mechi hizi ambazo Simba wamecheza mpaka kufuzu, wametumia kama hicho kigezo kwamba nyumbani wameenda nyumbani wamefunga, alafu wanaenda ugenini wamefungwa. Hauoni kama ni kitu ambacho kikiendelea hivi tunaonekana hatuchezi mpira, sasa tunaenda kutalii?
Unachokizungumza ni sawa, kwa maana ya kwamba kwa level sasa hivi tuliyopo, hii ni robo finali. Kwa hiyo kama tutaenda tutafunga goli nyingi alafu tuje nyumbani tufunge goli chache, na maana moja kwa moja tunatengeneza mazingira ya kutoka. Lakini naamini kwamba kwa nafasi ya sasa hivi tuliyopo ni kuhakikisha kwamba unashinda nyumbani, lakini pia ugenini, hata kama ukifungwa usifungwe idadi ya zaidi ya magoli uliyofunga ukiwa nyumbani. Kwa mimi naamini kwamba kwa nafasi tuliyofika sasa hivi, mwalimu mwenyewe anaona nini cha kukifanya na ameshaona kwamba madhaifu yako wapi toka tunapita kwenye upande wa makundi mpaka sasa hivi tulipofika. Mimi naamini kwamba tunakwenda kufanya vizuri na tunaamini kwamba Mungu yupo pamoja na sisi na vijana wako vizuri, wanaenda kufanya vizuri. Kikubwa zaidi ni kwamba walimu kama walimu, hasa tukiangalia kwenye vilabu vyetu vya hapa Tanzania, ni kwamba wajaribu kuangalia sasa kwamba timu zetu zinakosea wapi tunapokuwa ugenini tukifanye, kwa sababu ukiangalia, natolea mfano kwa klabu ya Simba kwamba tunapokuwa ugenini sijui ni ugeni ambao unatuchanganya na nini, mara nyingi tumekuwa tukipoteza goli nyingi tofauti na goli ambazo tunazipata tukiwa nyumbani, lakini tunaamini kwamba hilo mwalimu ameshalifanyia marekebisho, na tunaamini kwamba kwa sasa tulipo kwa sasa, na maana ni kwenda kucheza na kufanya vizuri, kujihami zaidi ili kupata matokeo mazuri ambayo yatatusaidia sisi kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo ni nafasi ya mwalimu kuangalia amekosea wapi na kuweza kusawazisha makosa hayo. Naamini kwamba tutafika mbali zaidi.
Tukiangalia hichi kitu kwa nchi kwa wenzetu kule, hichi kitu waga hakitokei kwamba mtu yupo nyumbani anafunga, akienda ugenini anafungwa, japo inatokea, lakini sio kwamba inakuwa endelevu kama sisi huku imekuwa kama ni kasumba ambayo imezoeleka. Dismass 10, hilo unalionaje wewe kwa upande wako?
Kwanza niongezee tu kwa Haji kwamba kuna wakati mentality ya wachezaji, lakini pia mentality ya timu yenyewe kama timu, maandalizi yake huwa yanavyokuwa.
Yeah.
Kuna wakati labda timu mnaiandaa kwenda kupata matokeo nje, mnakwenda ugenini mnaandaa kwenda kupata matokeo, lakini nyinyi kama timu mnaingia na timu kwenda kutafuta sare. Sasa mara nyingi timu ambayo inakwenda kufanya defensive peke yake ikikutana na pressure kubwa sana ya kwenda kushambulia, maana yake kuna wakati itafikia kiungo kitakatika, alafu mwisho wa siku mtafanya kazi ya kukaba peke yake, ile pressure itakuzidi, alafu wakawatuliza, alafu wakawapeleka tena, maana yake pale mtashindwa namna gani ya kuweza kufanya, na mwisho wa siku mtajikuta mnafungwa, alafu mnakata tamaa uwanjani. Kwa maana nyingi ambacho kifanyika ni hicho kwamba hakuna na mentality ya kwenda kutafuta sare na sio kwenda kupata matokeo. Unapokuwa ugenini hutakiwi kushambulia sana, unashambulia kidogo, alafu unawaachia wenzako wacheze mpira muda mrefu, wakati huo unajua namna gani ya kufanya defensive pia.
Na consistency ya mpira ambao mnakuwa nao. Mara nyingi mentality yetu wachezaji wanapokwenda nje, sio timu za Tanzania peke yake, timu tofauti tofauti bara la Afrika hata Ulaya pia. Mtu anapokuwa nyumbani anatumia advantage ya nyumbani vizuri kuliko anapokuwa ugenini. Na kwa nyumbani anahakikisha anapata matokeo, ugenini anakwenda kutafuta sare au akapate ushindi, sio kwenda kufungwa. Mara nyingi imekuwa iko hivyo. Kwa hiyo mentality ya wachezaji wengi, timu nyingi zimekuwa zikienda kwamba ugenini tutakwenda kutafuta sare, nyumbani tutakuja kutafuta ushindi. Ndio maana mara nyingi tunakuwa tunafeli hapo. Unakwenda ugenini utafuta sare, unafunga goli nyingi, ukirudi nyumbani una badala ya upate ushindi unapata ushindi mwembamba, ushindi mkubwa unapata ushindi mwembamba. Kwa hiyo hizi ndio kinakuwa kinakosa sana timu nyingi, sio Yanga, sio Simba, sio Mtibwa. Kwa hiyo tukiondoa mentality hii ya kwamba tunakwenda kutafuta sare, inaweza mentality ya kwamba tunakwenda kupambana tukahakikishe hatupotezi mchezo, itatusaidia sana.
Kwa upande wangu mi naweza nikasema labda mashabiki, kukosekana kwa mashabiki uwanjani unapokuwa ugenini, na yenyewe inaweza ikachangia kwamba wachezaji wanakosa watu wa kuwapa motisha uwanjani wanapokuwa wanacheza, wanakuwa na mashabiki wachache au hakuna mashabiki kabisa kutokana na umbali ambao wameenda, au kutokana na kule walikoenda hakuna Watanzania kabisa waliopo, au hakuna watu wa timu husika ambayo ni timu pinzani kati ya ile ambayo ipo nyumbani. Haji Manara, hilo linawezekana au inakuwa ni hali tu ya wachezaji na morali wanakuwa nayo uwanjani?
Naweza nikasema swala la shabiki kwenye mpira wa soka lina umuhimu mkubwa sana sana sana, kwa maana ya kwamba shabiki ndiye ambaye analeta hamasa ya mchezaji wa timu yake kufanya vizuri na kujituma zaidi anapokuwa uwanjani.
Ndio,
Tunaweza tukatoa mfano tu kwamba wakati tumeenda Misri kule Cairo, tumecheza na Wamisri wale pale, unaweza ukaangalia namna gani mashabiki wa Ahli namna ambavyo walikuwa wakishangilia pale. Tumefungwa goli 5, unaona wanaimba wimbo hamsa hamsa hamsa. Hiyo wanaendelea kuipa timu ile morali ya kuendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini wakati huo unajikuta sasa wachezaji ambao wako opponent, kwa maana ya kwamba wachezaji ambao ni wapinzani sasa, ambao hamna mashabiki kule, mnabaki ninyi kama ninyi uwanjani, hamna hamasa ile ambayo mnaipata. Kwa hiyo kama hamasa itakosekana, na maana moja kwa moja mchezaji kama mchezaji kuwa na ile nguvu, ni wachache sana ambao wanaweza kuwa hawana mashabiki uwanjani na timu ikafanya vizuri wakati ipo ugenini. Ni kitu ambacho ni tunaweza tukasema ni kitu ambacho hakijazoeleka, hata kama kikitokea hakijazoeleka. Lakini tuchukue mfano tu Ahli walivyokuwa wamekuja Tanzania, unaweza kuona uwanja ulipokuwa umefurika pale Taifa, watu wamejaa wengi. Watu kilichoonekana pale si Ahli ile tena ambayo iliyocheza kule Cairo, kule nyumbani kwao.
ndio,
Tulikuja tukaona mchezo mwingine tofauti, kwa maana ya kwamba Simba walionekana sasa kucheza vizuri na kweli walifanikiwa, japokuwa walipata ushindi mwembamba, ni kwamba walifanikiwa kwa sababu walipata hamasa kubwa ya mashabiki wakiwa jukwaani kuwapa morali wachezaji kuendelea kucheza, na mwisho wa siku matokeo yanapatikana. Sasa mimi naweza nikasema kwamba mpira wa miguu unategemea sana uwepo wa shabiki jukwani, kwa maana kwamba kumpa hamasa yule mchezaji anapokamata mpira basi apate nguvu ya kutosha ya kuweza kupeleka mashambulizi mbele.
ndio.
Kwa hiyo shabiki ni muhimu sana.
Shukrani. So kwa hiyo hapo hapo tunaweza tukaona kuna faida ya shabiki uwanjani na kuna hasara ya shabiki kutokuwepo uwanjani wakati wachezaji wanacheza, lakini pia kuna kitu kimekuwa kuna
Kuna mambo mawili hapo nataka niongezee tu kwa hapo. Inawezekana kwa mashabiki atacheza pia kwa timu, lakini bado timu nyingine wakiwa nyumbani na mashabiki wako wengi wanakuwa na pressure kubwa sana, yaani wanakosa kujiamini kutokana na wingi wa mashabiki ambao huko uwanjani.
mm, mm,
Kuna wakati kwa Tanzania ukiwa na mashabiki wengi wakijaa, timu inafanya vibaya, lakini wanapotoka kwenda nje walikuwa wanacheza vizuri kuliko wanapocheza ndani.
mm, mm,
Lakini siku hizi mashabiki wapo wanacheza vizuri. Kuna baadhi ya timu nyingine wakiwa nyumbani hawachezi vizuri kutokana na mashabiki wao, lakini wakitoka nje wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapo. Inawezekana timu ikaenda nje ikikuwa hamna mashabiki wake wakacheza vizuri, lakini timu ikarudi nyumbani ikicheza vizuri vile vile kwa mashabiki wake ambao wako nao, lakini timu isicheze vizuri kutokana na wingi wa mashabiki, lakini pia timu pinzani ikatumia advantage ile ile ikacheza vizuri. Lakini mara nyingi tumekuwa tukiona wingi wa mashabiki una nafasi kubwa sana kwa sababu ya mchezaji wa 12 uwanjani, naye pia anakuwa na mchango wake mkubwa kumpa hamasa mchezaji wake afanye vizuri. Japo kwa Tanzania ndio hivyo tunaanza sasa hivi, mara nyingi tumekuwa tukiona wachezaji baadhi ya wachezaji wanazomewa tofauti na wachezaji kwa motisha, lakini sasa hivi tunaona wachezaji sasa hivi wanashangiliwa na kuwamotisha. Mshtuko, unaona uwezo ambao wanaonyesha hata kwa Simba, unaona kitu ambacho wanakionyesha uwanjani, Yanga pia hivyo hivyo, timu tofauti tofauti. Mchezaji anashangiliwa, anaongeza morali, anaona anahofia kufanya vibaya ili isije ikawa baadaye kugharimu timu yake. Kwa shabiki ana nafasi yake kubwa sana, lakini kuna baadhi ya timu nyingine akiwa nyumbani shabiki hana mchango mkubwa sana, anasikia vibaya.
Ndio. Lakini kuna kitu ambacho umekigusia hapo kwamba mashabiki wanapoona timu imefungwa kwamba kuna kuzomea, lakini hapo umezungumzia katika mlengo mwingine. Lakini tukirudi katika mchezo ambao unakuja kuikutanisha Simba na TP Mazembe, kuna ile mashabiki wanakuwa na nidhamu potofu uwanjani. Wanapoona timu imefungwa wanaanza kuvunja viti, wanaona sasa wachezaji wa timu husika hawajatutendea haki, wamefungwa nyumbani, wanakuwa na kama vitu vya ajabu ajabu wanavyoweza kuvifanya baada ya timu kufungwa. Simba wanaweza kafungwa Jumamosi, alafu mashabiki wakaichukulia tofauti na ambavyo watu wengine wanafikiria, kwa sababu mashabiki wanawaangalia wachezaji uwanjani na uwanjani wanawaangalia mashabiki ambao wanawapa morali. Sasa mtu katoa kiingilio, amekuja kuangalia mpira, anategemea, kwa sababu kuna mashabiki ambao wanakuja uwanjani wakiwa wana matumaini kwamba leo Simba itafungwa. Endapo Simba ikifungwa, tuwawekee mazingira gani mashabiki ambao watakuwa uwanjani kwamba matokeo yanaweza katokea bahati mbaya au bahati nzuri ikatokea tukafunga? Mashabiki wakae katika hali gani ambayo tunaweza tukawawekea? Tukianza na Haji Manara.
Kwanza mimi niseme this is football, na kwenye football mnapokutana timu mbili zinapokutana, na maana lazima apatikane mshindi, na kama sipopatikana mshindi basi lazima kutoke draw iwepo.
Yeah. Ndio.
Sasa kwa mashabiki, mimi ambacho nawaomba tuje kwa nia ya kushangilia, kwa nia ya kuwapa morali wachezaji wa klabu yetu ya Simba, ili Simba ifanye vizuri, ili Simba ipate matokeo yale ambayo sisi tunahitaji kuweza kuyapata, ambayo yatatusaidia kusonga mbele. Lakini kuja tayari na matokeo moja kwa moja uwanjani si kitu kizuri, kwa maana kwamba kuleta fujo na nini, mwisho wa siku zile fujo ambazo zitatokea sasa zinakuja kugharimu timu kama timu tena inaanza kuingia kwenye matatizo na uongozi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki tuje tuisupport timu, kwa maana kwamba kushangilia, basi tupate yale matokeo. Matokeo yote yatakayotoka ni matokeo, hakuna haja ya kung'oa viti au kufanya nini, tuyapokee matokeo kama yalivyo, lakini tuje kwa nguvu kubwa ya kuhamasisha wachezaji wafanye vizuri. Naamini wakifanya vizuri, inshallah matokeo lazima tupate na lazima tutafanya vizuri, lakini si kuja na determination ya kwamba ikiwa kwa basi tutafungwa basi ndio hivyo, watu wapate ghadhabu na nini, wang'oe viti. Hapana, hatutaki hicho kitu. Kwa hiyo shabiki ajitokeze kwa ajili ya kuja kushangilia wachezaji wafanye vizuri. Kuto kushangilia ndio hiyo inaweza ikasababisha kwamba tukafungwa, alafu mwisho siku tunaanza kulaumiana. Lakini kikubwa kama tutatia nguvu, kwa maana kwamba kushangilia wachezaji wetu, tutawapa hamasa ya kuweza kufanya vizuri. TP Mazembe ni wachezaji kama kawaida, ni wachezaji ambao ni sawa na wachezaji ambao tuko nao Simba. Kwa hiyo mimi naamini kikubwa tu tuwape moyo wachezaji wetu, waamini kwamba wanacheza na klabu ya kawaida, lakini waweke mbele zaidi kutaka matokeo ya ushindi. Mimi naamini iko hivyo, na viingilio tumepunguza viingilio shehe, mzunguko ndo hivyo, tumeweka 4,000. Kwa hiyo tunahitaji watu waingie kwa ajili ya kuja kufanyeje, kwa ajili ya kuja kuisupport timu yao, kwa ajili ya kuja kuipa nguvu timu yao, ili mwisho siku ipate matokeo mazuri ambayo sisi tunahitaji kama wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba ili kuweza kusonga mbele. Mimi naamini kwenye hilo inawezekana, na naomba kauli hii ya yes we can iendelee siku ya Jumamosi. Naamini kwamba tutafanya vizuri na tutaishangaza dunia kwamba hii ni Simba.
Yeah, yes we can. Imekuwa ni kama kauli ambayo inaweza ikaibeba Tanzania nzima, kwa sababu ukiangalia Taifa Stars baada ya Simba kuwafunga AS Vita, Taifa Stars ikaja ikafanya vizuri, lakini kuna Serengeti Boys na wenyewe wako nyuma ya Simba na wenyewe wanafanya vizuri, so tunaweza tukaichukua yes we can as kama Tanzania nzima. Lakini pia wakati tukielekea ukingoni mwa mada yetu ya leo, kuna kitu cha tofauti sana nimekiona katika mwaka huu ambapo Rais Magufuli ameonekana kuwa mchango mkubwa sana kwenye michezo hapa Tanzania, na ni tofauti na marais wengine ambao wamepita katika nchi yetu, kwa sababu ukiangalia Rais Kikwete ilikuwa sio sana, lakini Rais Magufuli amekuja akaonesha ana kitu ambacho kinaweza kikawa kina motivate wa Tanzania kuwekeza katika michezo. Dismas Ten, dakika mbili mbili na wapa tulimalizie hili. Tunamuonaje Rais Magufuli katika nyanza za michezo anavyotoa motivation kwa wachezaji, lakini pia kwa Tanzania anawaonyesha kwamba anaupenda mchezo. Tunaweza tukaliwekaje hili?
Na kama kiongozi lazima kwanza uipende michezo, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa vitu vyote Tanzania, alafu yeye ndio ana operate kila kitu. Lakini mara nyingi mtu kama rais wa nchi yote ile mara nyingi ina base katika upande wa timu ya taifa, lakini katika upande wa mashirikisho pamoja na chama ama kwa mfano kama Tanzania BMT pia, lakini pia mashirikisho, sababu hawezi kuingia moja kwa moja kwenye mpira, ila anaingia BMT kupitia BMT, hao ndio wanamuunganisha pamoja na TFF, shirikisho la soka Tanzania TFF. Kwa hiyo utagundua, utaona kwamba ana nguvu kubwa, lakini pia ukipata rais mpenda michezo kama hivi sisi tunabahatika kupata viongozi wengi sana ambao wanakuja na michezo wanaipenda, wanatamani kuona ikifika mbali, inakuwa ni faida kubwa kwa upande wetu sisi. Kwa mfano tumeona rais amekuwa akisema moja kwa moja, ametoa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya maandalizi ya Serengeti Boys, AFCON kwenda kombe la dunia, na naamini hiyo tutafanikiwa. Lakini pia alitoa shilingi milioni 50 kwa ajili ya kucheza na maandalizi ya dhidi ya Cape Verde na Lesotho pia japo tukufanya vizuri mchezo wa Lesotho, lakini tumekuja nyumbani tukapata matokeo mazuri sana, tumeona faida yake kubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho amefanya rais wa nchi akizungumza neno, wachezaji wote wanajua kabisa kwamba rais pia yuko na sisi. Kwa hiyo inatupa pia chachu pia wachezaji wengine kuona kwamba inawezekana pia rais tukifanya vibaya, rais anaumia kiasi gani, anatoa pesa kwa Watanzania, anapeleka kwenye mpira. Tukifanya vibaya, maana tutakuwa tumemkwaza, hatutoa tena, lakini itakuwa motisha kama mchezaji nikacheze tukapata matokeo, mwisho wa siku rais wetu naye pia apate cha kuzungumza kipindi na kukutana na marais wengine. Kwa hiyo ni moja ya faida kubwa sana mkiwa na rais ambaye anapenda michezo, rais pia ambaye anahusika moja kwa moja kwa namna moja au nyingine kuhakikisha michezo katika nchi yake inaitangaza utalii pia wa nchi yake, kama ambavyo tunaona sasa na AFCON kwa tunaandaa AFCON hii ambayo tunaiandaa, maanake inatangaza pia utalii wetu wa Tanzania. Kwa hiyo kupitia michezo lazima unatangaza utalii wetu, ndio maana pia kuna waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo. Kwa hiyo yeye anahusika kucommunicate pamoja na watu wengine wa nje kuja kuona utalii wa ndani. Kwa hiyo anapokuja huku rais pia anapata faida, anaona kweli kumbe michezo inaleta faida moja mbili tatu, anaendelea kuongeza nguvu yake pale. Kwa hiyo ni moja ya faida kubwa sana kwa hiyo rais kuingia moja kwa moja kwenye michezo, kuona faida ya michezo ni kitu kikubwa sana, ni kitu kizuri pia. Tumeona marais wengi sana barani Afrika wanafanya hivyo pia.
Asante kwa kuzingatia muda, dakika 2. Sasa tukiangalia Rais Magufuli ni rais ambao ameonekana ni wa tofauti kutokana na marais wengine waliopita kutofanya hicho kitu, lakini yeye ameonekana kukifanya. Ushauri kwa viongozi wengine ambao hawapo kama Rais Magufuli, lakini wanatamani kuyashika madaraka ya kuiongoza nchi ya Tanzania, ushauri kwa watu wanaokuja kama hao waendeleze kile ambacho Magufuli atakiacha endapo 2020 tunaelekea katika uchaguzi, haitatokea yeye akawa madarakani tena. Haji Manara, unaweza ukatoa ushauri gani kwa viongozi wengine wanaokuja waendeleze kitu ambacho Magufuli atakuwa amekiacha?
Asante. Kwanza awali yoyote, mimi niseme Tanzania imepata kiongozi ambaye sasa anakuja kuwa mwanga.